Kuelekea kunako mchezo wa kesho saa 10 za jioni, manake mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao watawaalika mafande wa Ruvu Shooting mara baada ya kukutana na mafande wa magereza pale Tanzania Prison, na ulikuwa ni mchezo mkali kweli kweli wa kutumia nguvu mabavu. Simba sasa wanajiuliza tena ama watakuwa na wakati mzuri wa kujiuliza mbele ya Ruvu Shooting kama matokeo watayapata ama la. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, Haji Sunday Manara ambaye ni ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba ameandika kupitia kurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii, ameandika: mwaka juzi tulipoteza na Mbao katika raundi ya mwanzo mwanzo kabisa za ligi kuu kule Mwanza. Nakumbuka hadi chupa za maji tulirushiwa pale Kirumba. Halikadhalika msimu uliopita tulifungwa na Mwadui mwanzoni kabisa mwa msimu, tukaambiwa tunaachia ubingwa. Mwishoni mwa msimu tukawa bingwa kwa tofauti ya points ambazo record ya Tanzania. Nini maana yangu? Tunakwenda kushinda gemu 20 mfululizo za ligi kuu kutokea Jumatatu. After hizo game tutapiga hesabu zetu vizuri kabisa. Shua yangu ni kwamba tutakuwa bingwa wa taifa hili hadi mwaka 2028, alafu tutaamua tutafanyaje. Hii ni kauli ambayo anaitoa Haji Sunday Manara wakati huu ambao Simba pia imetoka kufungwa mchezo dhidi ya Tanzania Prison kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting ambao ni mchezo pia muhimu kwa maana ya mwendelezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Utakuwa ni mchezo 7 kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameshafanikiwa kucheza michezo 6, minne kati ya hiyo wakipata ushindi, mmoja akitoa sare, lakini mmoja wakifungwa kwa maana ya kupoteza alama 3. Kwa hiyo Simba kwenye michezo 6 wamepoteza alama 4 na hivyo kutengeneza gap na kuwa katika nafasi ya 3. Kwa hiyo kesho ndio kesho na shughuli inasubiriwa. Mwenye shughuli mwenyewe kazungumza haya, kwa maana ndo mwenyeji, Simba ndo wenyeji na Haji Sunday Manara ndo kazungumza haya kuelekea kwenye pambano hilo. Sijajua kwako nalishuhudia kuwa pambano la aina gani, licha ya kwamba Simba wanaendelea kuandamwa na majeruhi, kwa maana ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majeruhi bado hawajatolewa taarifa kama watakuwepo ama la, lakini ukweli ni kwamba shughuli inaonekana kuwa pevu na itaenda kuwa nzito kweli kweli. Lakini kauli na ahadi za wachezaji wa Simba kwa maana ya kile walichokiahidi kuelekea kwenye mchezo huo ni naanza na Bernard Morrison, kisha nitafuata Clatous Chama. Bernard Morrison amesema tumerudi kufanyia kazi makosa yetu na kujiandaa na mchezo ujao. Mashabiki lazima wawe upande wetu, sababu tutajituma na kuhakikisha kila jambo linakuwa sawa. BM3 anasema we are back ready to work on our mistakes to make improve our next game. We humbly ask all our fans to stand together with us to make everything better again. Hiyo ni kauli ambayo anaitoa mchezaji Bernard Morrison kuelekea kwenye pambano hilo. Lakini Chama ambaye hakuwepo kwenye kipigo cha goli 1-0 pale Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela, yeye mara baada ya kurejea, kauli yake ya kwanza kabisa aliyoandika kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram ni kauli iliyosomeka hivi: The comeback will be historical. We are Simba. The comeback will be historical. Kwa maana comeback itakuwa ya kihistoria, kwa maana yale watakayoyafanya kwenye michezo inayofuata kutokana na kipigo walichokifanya au walichopewa, manake kufungwa na Tanzania Prison, itakuwa ni historia. Sasa mchezaji wa zamani pia wa klabu hiyo Shaiboub anasema sure, Lions are king of jungle. Akiwa amecomment ama kureply, lakini Haji Sunday Manara amemjibu ama amereply kwenye hiyo post akaandika sure. Simba wenyewe kupitia page yao wakaweka mnyama Simba mwenyewe, vile vi emoji vya Simba ikionyesha kwa kiasi gani kusupport na kukubaliana na hichi anachokisema Chama ambaye alikosekana kwenye mchezo huo, na hakika pengo lake lilionekana kwenye ule mchezo dhidi ya Tanzania Prison kwa aina ya uchezaji wake na mengine mbali mbali. Lakini yote kwa yote nadhani mambo yako vizuri, kila kitu kiko salama kwa maana ya maandalizi kwa pande ya timu zote mbili. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck akijinadi kwamba yupo tayari kwa mchezo, lakini yupo tayari pia kuweza kuwakabili Ruvu Shooting na kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo kuendana na hayo. Mwamba Lusaka, Mwamba kutoka Lusaka, Clatous Chama, Mwamba Lusaka mwenyewe huyo ndiye ambaye ameweka maoni hayo, lakini pia akiandika hilo kuelekea kunako mchezo husika. Mtazamo wako ni upi kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting?
Lakini pia maoni ama kile alichokizungumza Masao bado kimeendelea kukick na kulik. Hii hapa ndo kauli yake.
Ya Jumatatu tuna mechi nyingine ya kihistoria sana. Ni mechi ambayo naamini Watanzania wanaisubiri kwa hamu, na watu sasa hivi wataanza kuizungumza kwa sababu kinachokuja kutokea ni tofauti kabisa na matarajio yao. Tunakwenda kucheza na Simba katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni mchezo ambao sisi tumedhamiria kuonesha ni kwa kiasi gani tunaweza kucheza mpira kwa sasa, na kupitia mchezo huu na pengine watu waone yale malengo tuliyojiwekea kwamba yanakwenda kutimia. Watu wamezoea kwamba kila msimu Simba Yanga wapokezane ubingwa, na wanaamini kwamba Simba au Yanga akicheza na timu yoyote basi wao ni kushinda tu. Wanakupa asilimia ndogo sana, wanakupa asilimia ndogo sana ya ushindi. Sasa ili uheshimike katika soka la Tanzania, lazima hawa wawili wafanyie kazi. Na kwa sasa hivi nadhani wameshuhudia kwamba hawa watu ni wa kawaida mno. Wenzetu wametangulia wale wajerajera, sasa wale ni wajerajera, sasa sisi ndo wenyewe. Sasa kama mjerajera amekuadhirisha kiasi kile, sisi je? Papasa na kung'uta inakwenda kufanya kazi kikamilifu siku ya Jumatatu. Nasikia wanasema wana mpira sijui nini mpira biriani. Sasa mpira ukawa biriani wapi na wapi? Sasa tunachotaka kwenda kukifanya, tunataka tuwaoneshe kwamba biriani ni chakula ambacho usipokwenda vizuri basi kule sehemu utakuwa unakimbia kimbia kila wakati. Sasa tunataka kupitia mchezo wetu wa Jumatatu wasilitamke tena hilo neno, kwa sababu ni neno ambalo halistahili katika mpira. Ni chakula kwanza, matengenezo yake ukiangalia wengine hatuli, hatutumii. Sasa leo uite mpira eti biriani, tutaugeuza hiyo biriani sasa sisi tutaifanya sijui kuwa kaukau. Kuna vyakula fulani vikavu vinaitwa kaukau. Sasa badala ya biriani itakuwa kaukau, bila meno huwezi kutafuna. Jumatatu ni waalike wa Tanzania waje uwanja wa Uhuru, na si kwamba nazungumza kwa sababu tu ya kujifurahisha au kufurahisha watu, tunazungumza kwa sababu ya uhalisia. Na kama mna kumbukumbu, mechi ya mwisho ya msimu uliopita Simba waliponea tundu la sindano na walishukuru sana baada ya dakika 90 kumalizika tukiwa tumetoka sare ya kufungana goli 1-1. Tuliwakosa sana. Sasa tunataka tuanzie hapo kwa sababu waliomba mpira uishe. Sasa uliisha, kumbe ndo unaanza. Sasa tunataka tuanzie hapo kuwaonesha kwamba sisi tunajua, sisi tunaweza kuliko nyie. Kipindi kile msimu uliopita Morrison alikuwa anachezea hawa wa upande wa pili, lakini tulipokutana alishindwa kabisa kuonesha chochote. Kule kupanda mpira hakukuwepo tena, kule kukimbia kwake hakukuwepo tena, hakufanya lolote. Sasa hata huku tunataka tuoneshe kwamba huyu hamna kitu, hamna chochote, uwezo wake wa kucheza mpira ni wa kawaida, ni mdogo kuliko Watanzania hawa wanaotumika Ruvu Shooting. Dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, tumepapasa na tumekung'uta. Hiyo biriani imegeuka kuwa urojo, urojo ambao hata mwenye mapengo anakula. Asante.